Hi guys, Priscilla Waimani niko ndani ya nyumba. Niko hapa kuwajulisha ya kwamba leo ni ile siku ya kuendea air ticket zenye tulipromisiwa na Jimmy Wanjigi. Na kwa hivyo already tuko na visa zilienda through, na sasa leo ni siku ya kuendea air ticket. Kumbuka ya kwamba mamake Gift anaenda na daktari, atakuwa na daktari na mtoto. Kwa hivyo tuko na air ticket ngapi? Tuko na visa tatu, wata travel wakiwa watatu.
Ni saa 8:05. Angalia mkebe yako inasema ni saa ngapi. Hapa niko na the whole team panel, tuko kwa Jimmy Wanjigi reporting from it. Hapa sasa tuko na journalist na Peter Kioi alongside MC Chris, MC Exian, we have Priscilla Waimani, we have the KBC radio here and TV, we have TV47. We have the rest of the team. Hi team TikTok. Hi. Hi G-Unit. Hi. Hi, kelele za G-Unit na nyenye bana. Hello, mko poa? So we are here for the ticket ya the baby Gift and we are waiting for Jimmy Wanjigi to deliver.
God is good. All the time. And all the time. God is good. Today I will not talk for long. I want to appreciate you guys. Hi. Yes. At the Kenyans for Kenyans.
Yes.
You can come together and help somebody who is a stranger.
Yes.
Vile mumsaidia.
Yes.
And you are not stopping.
Yes.
Mujipikia makofi nyinyi. We, in my own small way and that of my family, we are contributing tickets to India for yourself, Mwenda, and the Daktari. They leave tomorrow, and God willing, all will go well. Sindio mama? All will go well. Trust in God and know that God is looking after you and looking after me. Asante sana. Here we go.
Wapi makofi?
Guys, we Jimmy Wanjigi, umeona venye Jimmy Wanjigi amefanya na Mama Gift? Yaani Jimmy Wanjigi ameamua tu kutimiza promises zake zenye alisema atapatia Baby Gift na Mama Gift ticket ya kuenda India na kurudi tena Kenya. He, Wakenya siku hizi wakiamua ni kuenda ni kuenda. Wakenya siku hizi sisi kwa sisi wanafanya kazi poa. Imagine sisi kwa sisi wamesukuma hiyo kitu, akina Priscilla Waimani, akina MC Chris, akina Swings Mauno, akina Peter Kioi. Yaani wamesukuma hii jambo hadi wakahakikisha Mama Gift na Baby Gift wamesaidika. Sasa Jimmy Wanjigi ashapeana hiyo ticket na Mama Gift na Baby Gift na daktari wa Gift watasafiri kwenda India. Hii ndio Kenya yenye tunataka. Yaani mtu akiwa na shida tusitake kujua amezaliwa wapi, ametoka kwa background gani, ako na wazazi ama hana, ako na familia yao ama hana. Ile tunataka kujua ni vile Wakenya tutasaidiana sisi kwa sisi. Mtu akiwa na shida tunashikana, tunamuinua. Mtu akiwa na ugonjwa tunashikana, tunamchangia, anaenda hospitali. Hiyo ndio sisi kwa sisi sahi wanafanya. Hii hapo nayo tumefurahia kama Wakenya kuona vile vijana wetu wameshikana na wanasaidia. Na si ati tu wanasaidia vijana, si ati tu wanasaidia vijana. Juu tukiangalia walisaidia Baba Karuma. Si ati Baba Karuma alikuwa kijana, hata kama Karuma alikuwa nini, alikuwa content creator wa TikTok, baba yake hakuwa kijana na walisaidia. So hawana ubaguzi, wanafanya kazi safi, kazi mzuri. Hii nimefurahia sana. Sahii ati tulikuwa tunaona ni kama Mama Gift amesahaulika kwa mitandao, kukajaa maneno oh, nini.
Unajua hakukosangi wale watu wa kuharibu, hakukosangi wale watu wa kuharibu, wale watu wenye ukijenga wanabomoa hawakosangi. Hao watu wa ukijenga wanabomoa hawakosangi. Ndio maana ulikuwa unaona kuna watu walikuwa wanasema, oh, Mama Gift hakusaidika, oh, Mama Gift sijui nini, lakini hawakuwa wanajua ile mipango inaendelea. Saa hii Mama Gift ataenda India na mtoto wake na daktari, tayari visa iko, ticket imelipwa tayari, visa iko, ticket imelipwa ya kuenda na kurudi. So sisi ni akina nani? Tufanye nini isipokuwa tu kumwambia Mungu asanti, na Mungu abariki TikTokers wetu, Mungu abariki Jimmy Wanjigi. Asanti, Mungu abariki Jimmy Wanjigi kwa hiyo jambo ametenda, sio rahisi, sio rahisi, na ameitenda kutoka kwa moyo wake, amejitolea yeye mwenyewe, hajasukumwa na mtu yoyote. Mungu abariki Jimmy Wanjigi. We, hebu tuendelee na kuona.
Basically, the reason why we are here is because of Mama Gift and Gift. Gift is supposed to go to India, as all of you know. Tumekuwa tukifanya Kenyans for Kenyans, standing for those who are vulnerable in the society, just taking a step to make sure we make someone smile. Not that because we have much, but we feel that this country deserves better. And